Cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyo.
Warembo.
Malkia wa mali,
Halo. Sisi.
umechukua yote ukatuacha na majeraha.
Halo, halo.
Mali, mali, malkia wa maumivu.
Mambo.
Nyusta, tulikuwa tuna ratiba ya kuzoa taka leo.
Hapana.
Au kuna mfanyakazi mpya umemwagiza?
Ah, mrembo. Sasa mbona unanipotezea? Mimi nimekusalimia hapo ungeniitikia hata kunitikia basi.
Aya, sawa marahaba, niambie.
Ah, usiwe mkali hivyo. Si nimekuja tu hapo kwa lile mlengo mmoja tu. Ah, mimi nataka tu niseme na wewe, si unajua tena mambo yetu yale vijana.
Sasa nikwambie mdogo wangu. Hebu kasogea hapa. Fanya. Fanya. Yaani kumbe hata maziwa mama yako bado hayajakutoka mdomoni. Alafu eti uje unitaki mimi tukaruke. Hivi upo serious kweli wewe? Na kwa huo umri wako sasa hivi ulibidi uwe shule. Labda umeacha umekuja kutafuta kazi, kumbe unaongea upumbavu kabisa.
Ah, sasa mrembo, mambo haya usiingie mbali. Yaani kama tufanye biashara, tufanye biashara. Furahi, furahi. Yaani si unajua tena mambo ya vijana.
Una miaka mingapi?
Dada Sabla, I'm so scared. Nasikia ndani kuna mtu analia, najawa na hofu.
Hofu? Nuru, usitaki kufuatilia vitu vinavyoendelea humu ndani. Vitu vingine vitakuumiza kichwa. Yeye babako ndiye anajua kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Ah, mambo ya miaka nasi gani tena? Wewe kama unafanya biashara, tufanye biashara.
Una miaka mingapi?
Ah, mimi na miaka 18.
18. Unafaa sana kupiga kura, ila kuwachagua watu viongozi sio sisi. Hivi katika familia yenu mimi ningeshika nafasi ya nani? Babako anafanyaje?
Sasa fanya kazi na TANESCO.
Kamlete babako hapa. Ila wewe sehemu hii haikufai. Alafu nikupe tu ushauri. Ujue watoto makamu yenu mna mambo haya matatu. La kwanza, mnaweza mkawa wezi. La pili, wabakaji. Na la tatu, kutafuta laana za wazazi wenu. Ndo kama hizi hapa. Umetoka hivi hapo, kwa mfano mimi sote bana mama yako labda. Eh? Au labda dada yako. Au shangazi yako. Heshima ifuate mkondo. Kama unavyowathamini wazazi wako, basi sio kila mtu akumwingilia. Sawa? Naomba ondoka. Ondoka moja.
Naondoka.
Ondoka mbili.
Naondoka.
Mshenzi. Mwaka huu nimepatikana jamani. Sawa, sina soko lakini sio kwa mtoto kama huyo jamani.
Afadhali hata wewe una nyota. Hadi malaika wa Mungu anakupenda.
Naye acha kunikashifu. Afadhali mimi malaika wa Mungu ananipenda. Wewe kutembea na wanaume za watu. Nyo, jishikilie wewe. Sio kila mwanaume saizi yako. Na Madam G akija, wenda kidomodomo na mwambie mbuzi mkubwa. Nyoko nyoko.
Kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba. Cha kufanya mdogo wangu, fomu tayari nimeshazinyoosha. Nenda kajiandae uondoke shule. Sawa?
Mimi sitaki kwenda shule leo. Nataka nikae na wewe. Alafu pia naogopa. Kwa hiyo siwezi kwenda ndani kwenda kujiandaa na kwenda shule. Nataka nikae na wewe.
Ndani ya nyumba kulionje vicheko vya uongo,
Naomba unisikilize. Elimu ndo kila kitu kwako. Hivyo vitu vingine ambavyo unavyovifuatilia havikuhusu.
upendo huuzwa, heshima yauzwa kwa bei ndogo,
Sawa? Wewe nenda ndani.
damu yageuka dili, roho zimewekwa
Hakuna kitu chochote ambacho kinachoweza kukudhuru wewe, kwa sababu sio vitu vyako.
kwa jina la mafanikio
Ina maana wewe hauogopi?
Mama analia, baba amepotea, watoto wanakuwa na ndoto zilizochinjwa kwa
Bwana, wewe nenda kajiandae, fanya nilivyokuambia. Sawa?
Okay.
sababu ya mali. Watu wamegeuka kivuli, wanapumua lakini mioyo yao ilishakufa. Mali.
Kama nilivyowapanga. Sawa eh? Watoto 2000 nyie, nataka mkafanye mambo kweli ya watoto 2000. Huko mjini nakwambia nyie ndio mna hit. Yaani sasa hivi nyie ndio mko live bila chenga. Sio mnanielewa? Kwa sio niwatoe hapa niwapeleke huko mlete mambo meusi, kwa kweli tutagombana. Yaani mimi ninachokitaka tukifika huko akija mteja, yaani unamuonyesha matashtiti mpaka mwenyewe akahadithia, jamani kile kijiwe sasa hivi. Kweli kijiwe nongwa. Yaani nataka mambo kweli. Shanifahamu? Tuko live bila chenga. Sio shida zetu.
Bila shaka ni Madam G.
Of course.
Sawa, maana huwa nakusikiaga tu, mara nyingine huwa nakuonaga kwenye mitandao. Kwa hiyo labda niseme mimi ni mkulima tu. Leo nimekuja kuangalia shamba gani linanifaa na enjoy.
Hebu jione kwanza kama una bahati. Tunaona vyombo hivi.
I say, yaani nyumba imekuwa na mng'ao wa ajabu kwa sura tu za watoto.
Kazi.
Hebu njoo. Wow. Kazuri. Okay. Njoo mtoto.
Hata kama atakuwa analia na hata akiwa anaguna, usiogope pia, kwani unatakiwa utambue kwamba kulia au kuguna kwake, huo ndo utajiri wako. Kimsingi unatakiwa kuhakikisha tu kwamba analala upande wako wa mkono wa kushoto. Sijui utakuwa umenielewa.
Sawa kaka, nazingatia hilo, maana nahitaji kupiga hatua, nisogee hatua inayofuata, maana maisha ni mara moja, sihitaji kufeli.
Unajua ni mtoto fulani hivi. Si unamuona? Yaani namna alivyo. Yaani akitembea kama paka kwa kwenye mfuko wa lambo anatoka hivi.
Namtoa roho yangu ya mtoto.
Sema baba.
Aisee, wewe ni malaika, wewe ni mzuri, yaani Mungu amekupa kila kitu.
Niambie, mbona unakuwa kimya hivyo?
Vipi, tunaweza kuwa pamoja?
Na huyu naye kama haoni. Yaani katuacha sisi vitu vya 2000 kamtaka mshangazi.
Mbona hata sielewi shoga yangu, kwa uzuri uliokuwa nao wewe, wote kashakoga midawa hapa, anatafuta nyota.
Hivi anajua ananisikia?
Hivi tutaweza kweli udugu?
Yaani shoga yangu mimi sina kazi, nimepata kazi niache kazi? Sio kweli.
Sawa, na nakujua unavyochachafya hapa, sijui uko itakuwaje.
Yaani na hapa bado sijui nifike mjini ndo atanijua vizuri mimi pipi au kibigijini.
Safi sana. Nawapenda watu majasiri kama wewe.
Yageuka dili, roho zimewekwa rehani kwa jina la mafanikio yasiyo na rehema. Mama nalia, baba amepotea, watoto wanakuwa na ndoto zilizochinjwa kwa sababu ya mali. Watu wamegeuka kivuli, wanapumua lakini mioyo yao ilishakufa.
Nadhani unamuona wewe. Anaitwa konokono. Sasa basi, unachotakiwa kukifanya kila itwayo asubuhi unamchemsha, alafu unakunywa supu yake. Baada ya kuyafanya hayo yote, anatakiwa kuhifadhiwa. Ni vyema zaidi ikiwa utamhifadhi chumbani kwako.
Sawa kaka, nitafuata maelekezo yako, lakini kitu hiki kimoja, sijai kutumia konokono maisha yangu yote. Swala la afya itakuwaje?
Tumezingatia kila kitu na tunatambua hiyo hali. Fanya nilichokuagiza.
Asante. Tafadhali, nataka kuwa tajiri. Hapa pote niwe wa mfano,
Kwa sababu ya mali,
hapa pote niwe wa mfano.
watu wamegeuka kivuli,
Mimi nashukuru, nashukuru sana.
wanapumua lakini mioyo yao ilishakufa.
Naweza nikahifadhi?
Mali mali, mali umetufanya wafalme waovu, watumwa wa tamaa. Wa mali, malkia wa mali, mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali.
Listen.
Kwa kifupi, hatuchukua tena na maelezo mengine. Cha msingi kuzingatia ambao umeambiwa. One mistake, one goal.
Mr. Hans, hii haina kufeli kaka. Mimi mwenyewe sihitaji kupoteza. Yaani hapa nilipo bado nahitaji nisogee zaidi.
Ah, okay. Nakuamini sana. Najua huwezi ukatuangusha hata siku moja.
Ondoa shaka. Sabra, njoo.
Misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda.
Beba.
Tafadhali nenda mle ndani, chukua ile mboga yangu na afu nichemshie. Hakikisha inachemka na tokota, sawa? Haya.
Alafu Hans, Mr. Mgaa yupo hapo nje anakusubiria.
Okay, nashukuru. Asante. Haya. Basi tuonane.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkate.
Odi.
Karibu. Hodi wakati umeshaingia na umeshaona.
Vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyo.
Shoga yangu ndio amelala kabisa.
Wewe acha tu. Shoga yangu, hivi unadhani huyo Madam Jini mzembe uko ndani atakuwa tu na majua ni hela?
Natamani kama nikikaa Madam G.
Na itakuwa shoga yangu. Si unajua tena kubwa sasa mpa.
Mali mali, mali umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hadharani, machozi
Kwa kumbe kujibinua mnaweza, si ndio? Alivyokuwepo hapa yule customer ameshinda nini kujibinua viuno hivyo? Watoto 2000. Yaani nyinyi shida zenu mnapeleka mambo haraka haraka tu, unataka mtu aje show iishe pasta kuachie pesa yako aondoke. Mtoto wa kike unabidi ujiachie. Tumia kitu Mwenyezi Mungu alichokupa. Mtoto wa kike msingi kiuno. Hebu angalia kwanza hii nyumba vizuri. Hapa ni kijijini tu, lakini unaona nilivyoifanya nyumba yangu. Mimi sijai kufanya kazi nzito. Na sio shida zangu. Sawa eh? Sasa naomba ninavyowatoa hapa kuwapeleka huko mjini, sitaki mkanyeshe madudu kama niliyofanya hapa leo. Sawa eh? Watoto wa mjini siku hizi kule wanataka wa 2000 na nyinyi ni watoto wa 2000. Eh? Ndio mko live mjini mna hiti. Sasa naomba mkatumie hivyo alivyowapa mama. Au mnataka mweka masafari ya Tanga waenda leo warudi leo? Yaani naondoka na nyie leo, kesho mnarudi kwa sababu mmeshindwa kazi. Mnataka hivyo?
Sawa, tumekuelewa madam. Tutajitahidi pia. Haitojirudia tena. Au Pipi unasemaje?
Ni kweli madam. Next time haturudia tena.
Sasa naomba mkanionyeshe show mambo maleshi, sio shida zetu. Muda wote tuwe live bila chenga. Mnasemaje?
Sawa, tutajitahidi.
Siku gani kwako imeshawahi kuwa nzuri? Jumamosi, Jumapili, Jumatatu au Jumanne? Ni vyema ukaendelea kuwa jasiri katika nyumba ya majasiri.
Mgaya, wewe si uliaga ukaondoka? Mbona upo hapo?
Siwezi kuondoka. Siondoki leo, siondoki kesho. Bado nipo sana. Hebu nenda ndani kaangalie kama amemaliza kunywa supu.
Hapana, mimi siwezi kwenda. Siwezi, ingekuwa supu peke yake kweli. Kuna mambo yake mengine anafanya huko. Siwezi kwenda.
Kaendelee kufanya kazi zako.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba kalasa gizani. Wanatembea kibabe, vifua mbele hadharani, kumbe rohoni ni mizoga inayonuka kisirisiri. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho.